Katika maisha ya mwanadamu duniani, Mwenyezi Mungu anatoa nafasi ya kiumbe hiki kuishi katika uso wa dunia. Swali ni moja tu, je, unapoondoka unaacha alama gani ambayo inakuwa mwongozo kwa kumsaidia binadamu mwenzako kupita salama katika dunia hii? Hili ni swali ambalo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza. Msikilizaji wangu, naomba litafakari. Wapo ambao wanaweza kuiachia dunia hii miba na mbigili tele juu ya nyayo zao, na hata hakuna mwanadamu anayetamani kupita mle walipokanyaga. Je, nyayo zako zinakanyagika na kumfikisha mwanadamu mwenzako pahala salama? Lazima tujitahidi kuacha nyayo salama zinazokanyagika na kumfikisha mwenzako pahala salama.
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other. Go to church. Go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
Mwana Kwetu.
Mwana Kwetu.
Hii tafakari inamjia mwanakwetu wakati akiyatazama maisha ya Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Petro Mayala, ambaye katika uhai wake alikuwa askofu wa jimbo Katoliki la Musoma, ambapo alichaguliwa kushika nafasi hiyo Februari 12 mwaka 1979 na baadaye askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Mwanza Novemba 18 mwaka 1987, ambapo historia inadokeza alizaliwa katika kijiji cha Ibindo, Kwimba, mkoani Mwanza Aprili 25, 1940 na kufariki Agosti 19, 2009. Mhashamu Askofu Anthony Mayala alikuwa ni askofu aliyeamini kuwa huyu mwanadamu ili aweze kujikomboa na kumfahamu Mungu inahitaji apate elimu.
Hivyo aliamua kuweka misingi ya kujenga taasisi kadhaa za elimu ambazo sasa zinatoa elimu tangu shule ya msingi hadi vyuo vikuu, shule za maeneo ya vijijini na mijini, ili kusaidia kumkomboa mtoto wa kike kwa wa kiume, hususan Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Haya ni maelezo ya Padre Abel akizungumza kwa njia ya simu akiwa nchini Uganda, ambapo alikuwa huko katika ziara maalum ya shule ya sekondari ya wasichana ya Askofu Anthony Mayala iliyopo Ibindo, Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, wakiwa katika ziara ya kimasomo. Kwa hakika unapolitazama Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza ni jimbo lenye wakulima na wafugaji na wafanyakazi wakiheshimu mno jembe na ng'ombe. Wasukuma wanaheshimu mno mifugo huku wakisisitiza mifugo hiyo kupita sehemu sahihi. Japokuwa ina umuhimu mkubwa, ni nadra mno kusikia mfugaji kapitisha mifugo katika shamba la mkulima. Ndiyo kusema nyayo za mifugo huwa zinapita njia sahihi kuelekea machungani, maana mfugaji anahitaji ugali ili ale na nyama au maziwa, na yeye mkulima anahitaji nyama na maziwa ili ale na ugali wake, wakitegemeana mno. Huku maisha ya mkulima na mfugaji sehemu kubwa ya Mwanza ni ya kidugu. Ni nadra sana kusikia wakulima na wafugaji wakigombana, wakikunjiana ngumi, wakirushiana mishare katika mkoa wa Mwanza. Kama ilivyo nyayo ya mifugo inavyotakiwa kupita njia sahihi, ndivyo alivyo binadamu anatakiwa kupita njia sahihi katika maisha yake pale anapopata elimu ili kumwongoza kufika pahala sahihi. Hii ndiyo iliyokuwa falsafa ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu Anthony Mayala. Hii ndiyo alama ya Mhashamu Anthony Mayala, na alama ya Baba Askofu Anthony Mayala zipo tele. Hizi ni nyayo, hizi ni hatua zinazowanufaisha wana wa Mwanza, iwe katika sekta ya afya au sekta ya elimu hadi leo hii. Nyayo mojawapo ni uwepo wa shule ya wasichana ya Askofu Mkuu Anthony Mayala iliyopachikwa jina lake, ambapo inawanufaisha wasichana wa eneo hili na maeneo mengine ya Tanzania wakipata elimu bora huku ikifanya vizuri kitaaluma. Shule hii inatoa elimu ya sayansi, sanaa, lugha na masomo mengine, huku wanafunzi wanajifunza mbinu mbalimbali za maisha ikiwamo kilimo na wakijengwa katika malezi bora ya kiroho. Haya yakiungwa mkono mno na Padre Abel, miongoni mwa walezi wa shule hii.
Ni askofu kwanza aliyethamini sana elimu kwamba yeye aliipa elimu kipaumbele kwamba huyu mwanadamu hawezi tu akamtambua Mungu tukaiokoa roho yake bila kwanza kumpa uelewa sahihi kwanza yeye mwenyewe kwanza kujikomboa kielimu, ili hiyo elimu aitumie pia kupata maarifa ya kimungu. Na ndio maana alikazia sana hasa elimu kwa watoto mabinti, na sana sana kule vijijini. Ndio maana hiyo shule ilijengwa kwa lengo hilo, ili kumuokoa mtoto wa kike aliyoko vijijini, kwa sababu shule nyingi katika jimbo la Mwanza zilikuwa mjini tu. St. Joseph ilikuwa mjini, Loreto ilikuwa mjini, na shule nyingi zilikuwa mjini, hata Bukumbi ilikuwa kama mjini. Lakini pale kule maeneo ya Busumabu tunasema hayo maeneo kulikuwa shule ilikuwepo moja tu ya Asumbe. Jengwa hiyo ili kusaidia tena kukomboa mtoto wa kike kielimu. Na lengo jingine alikuwa anataka kujenga pia shule ya wavulana kule kule. Ilipaswa tena ijengwe shule ya wavulana ili hao watoto wote, mtoto wa kike na wa kiume, wapate elimu sawa, jamii iweze kukomboleka kielimu.
Mwaka wa 2026 shule hii iliamua kufanya ziara nchini Uganda ili kutoa nafasi ya wanafunzi wao kujifunza mambo kadhaa ya kitaaluma na ya kiroho katika taifa hilo la Uganda, taifa ndugu na Tanzania, kwa pamoja wakiwa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Padre Abel anasema kuwa walitembelea taasisi kadhaa ikiwamo shule ya wasichana ya Mtakatifu Aloysius iliyoko Masaka. Pia walifika shule ya sekondari ya Divine Mercy iliyo Fort Portal. Kisha wakafika shule ya Bright Future iliyopo Kampala na mwisho wakafika chuo kikuu cha Mashahidi wa Uganda ili kuongeza maarifa zaidi ya kitaaluma. Padre Abel alimwambia MwanaKwetu kuwa shule ya wasichana ya Askofu Anthony Mayala inayo sifa kubwa ya kusomesha kwa umahiri lugha kadhaa za kimataifa ikiwemo Kiingereza, Kifaransa, Kichina na Kiswahili, ambalo hili limekuwa jambo la msingi kwa sasa hapa duniani, maana dunia imekuwa kijiji kimoja. Je, kama dunia ni kijiji kimoja, utawasiliana kwa kutumia lugha gani na wenzako kijijini? Padre Abel alimalizia akisema kuwa umahiri wa lugha ni jambo la msingi. Wakihitimisha juu ya ziara yao nchini Uganda ya siku 10 Aprili mwaka 2026, Padre Abel alisema kuwa pia walifika huko hija katika eneo la Namugongo kuwakuza kiroho wanafunzi wao, ambapo mashahidi wa Uganda waliuawa na Kabaka Mwanga wa pili wakati wa mwanzo mwanzo wa ujio wa wamishonari eneo hili la Afrika Mashariki. Elimu ya Tanzania ipo vizuri kwa sasa.
Kwa kuwa mwanafunzi anapata fursa ya kuchagua kusoma masomo akiingia kidato cha tatu, ambapo nchini Uganda wanayesoma masomo yote. Hapo hoja ya uchaguzi wa masomo mapema ni muhimu, unamuongoza mwanafunzi kuweza kufanya vizuri kitaaluma na kufikia lengo lake baada ya kuchagua mchepuo husika. Hii ilikuwa ni tathmini ya jumla ya taasisi hii wakiwa ziarani nchini Uganda. MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Shule ya wasichana ya Askofu Mkuu Anthony Mayala ni miongoni mwa shule chache za kanisa zilizoanzishwa maeneo ya vijijini katika Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kwa utafiti wa MwanaKwetu akiwa Mwanza, aliambiwa kuwa wenyeji kuwa Askofu Mkuu Anthony Mayala akiwa hai alihimiza mno watoto wa kike wapate elimu zaidi ya wavulana, kama ilivyo hata kwa watoto wa kiume, maana mwanamke ndiyo hukaa na watoto muda mrefu kuliko mwanaume, huku baadhi ya jamii hata mgao wa urithi kama vile mashamba, pesa na mifugo wanawake huwa wananyimwa, hivyo wamekuwa hawapati. Japokuwa mabinti wamekuwa wakiziingizia koo zao makundi makubwa ya ng'ombe kwa posa. Hapa ndiyo maana shule hii ilikuwa ya kwanza kuanzishwa ukanda huo. Kwa hakika shule ya wasichana ya Askofu Mkuu Anthony Mayala ni nyayo zisizofutika za kiongozi huyu wa kiroho wa kanisa nchini Tanzania ambaye alifariki dunia mwaka wa 2009. MwanaKwetu upo, kumbuka nyayo zisizofutika za Mhashamu Askofu Mkuu Anthony Mayala. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kwa heshima ya Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza, na kutakia siku njema.